Their tithe, they don't give their offering. Na tukaangalia na tukaona ya kwamba the church in the wilderness katika First Chronicles chapter 29 verse 1 na kuendelea, tukaona ya kwamba one side of backsliding church is lack of giving. When we stop giving is a sign of backsliding. Ndio unakuta kwamba sasa hao watu hawaendelei, kanisa haliendelei lenyewe. Na tukasoma katika kitabu cha Hagai 1 kuanzia 1 na kuendelea, na tukasoma pia katika kitabu hicho hicho 2 kuanzia 8 na kuendelea. Na siku ya leo tunataka tuingie katika kitabu cha Malaki 3:8, na kitabu ndio kama kile ndicho kinachomalizia pale Malaki. Mtu akiweza kupata tu anaweza kusoma.
Malachi 3:8. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Bwana asifiwe. Biblia imetuambia Mungu akimzungumzia mtu nabii Malaki anauliza, je, mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Mara ngapi tumemwibia Mungu? Tunashindwa na kumtolea sadaka zake, tunashindwa na hata na kumtolea zaka zake ama vikumi vyake. Na Biblia inatuambia kwamba ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Na yeye anasema kwamba mmeniibia zaka na dhabihu zangu. Bwana asifiwe sana. Tumemuibia Bwana zaka na dhabihu zake. Sasa tunapoangalia wakati mwingine, na hauwezi kumtenganisha Mungu katika ile hali ya kutoa, hauwezi ukamtenganisha nayo. Lakini unakuta ya kwamba mara nyingi sisi kama kanisa, sisi kama washirika, unakuta ya kwamba jinsi tupasavyo kutoa, wakati mwingine kulifanywa udadisi vile watu wanatoa katika kanisa, na ule udadisi ulisema ya kwamba only 25% washirika wanatoa fungu za kumi. 25%. Unakuta kwamba ninaweza kutoa siku ya leo fungu la kumi, lakini nitatoa baada ya miezi miwili. Sasa hiyo huwezi kusema umetoa fungu la kumi, sababu Biblia inatuambia kwamba kadri na vile Mungu anavyompa wewe, vile anavyokubariki, unahitajika ukaweze kumtolea fungu za kumi. Mara nyingi na nimewahi kusema, unakuta tu mtu anasema kwamba sasa Mungu, unajua shida zile niko nazo, na kwa sababu ya hii shida na hii mahitaji, hata hii pesa haiwezi ikatosha. Kwa hivyo wewe Mungu, naomba uniruhusu hii fungu la kumi niende nikaitumie katika yale mambo mengine. Ni kweli unaenda na unafikiria kama maombi yako inasikiwa, lakini Biblia haituambia kwamba ukose kumtolea Mungu. Inatuambia tumtolee fungu zetu za kumi. Na hapa Biblia tunakuta ya kwamba, na hii nimeona katika watu, nilikuwa ninasoma katika kitabu na kilikuwa kimeandikwa na David Cho. Wakati mwingine alikuwa anatufundisha KICC, na alikuwa anafundisha juu ya kutoa, na akasema ya kwamba Kanisani kwao South Korea, yeye ni yule mchungaji aliye na kanisa kubwa katika dunia. Kwake wanaenda ibada sita, Titus. Jumapili kama siku ya leo wanaenda ibada sita. Na katika ibada sita wao hawatoi noti ile haijatoka kwa bank. Jumapili ama tuseme jana, wanaenda wanabadilisha noti zote zile wamekuwa nazo mzee, ndio waende wakamtolee Mungu noti mpya. Wanaenda katika bank na wanajulikana, wanaenda wanamtolea Mungu sadaka zao, vikumi vyao, zile noti mpya. Na akasema ya kwamba kulikuwa na mahali alipokuwa ameenda kuhubiri, na wakati alienda kuhubiri, mahali alikuwa ameenda kuhubiri, akaenda kuna hao watu, baadhi ya watu wengine kama vile Wakikuyu, kuwatenganisha na githeri inakuwa ni shida, kumtenganisha Mkamba na Mdhokoi haiwezekani, kumtenganisha Mluo ama Mluya na ugali itakuwa ni shida. Sasa baadhi ya nchi zingine unakuta kwamba wao wanakula mchele. Sasa hii familia walikuwa wamekaa sana, yani kulikuwa na ukame, walikuwa wamefundishwa juu kutoa fungu za kumi na sadaka. Sasa hii familia wakaletewa mchele, na walikuwa wamekaa sana bila kupata mchele. Na unajua fungu za kumi zinatoka katika vyovyote vile Mungu anatupa. Inatoka katika mazao yetu, iwe ni mahindi, ni maharagwe, ni vitu vile unatoa katika shamba, unapaswa ukaweza kutoa fungu za kumi. Sasa hao wakati walipoona ile, yule mama akasema kwamba Mungu, unajua tumekaa sana bila kukula mchele, na sasa huu mchele tumeletewa ndio ukaakae, sitakutolea fungu la kumi. Na akawa katika ile hali ya kuona ya kwamba kwa nini nitoe fungu ya kumi? Lakini ndani ya moyo wake akasikia pia kuna sauti inayomwambia ni vizuri kutoa. Na hapa mume wake amemwambia kwamba ni vizuri tumtolee Bwana aliyetupa fungu za kumi, na unakuwa ni vizuri. Lakini huyu mama akaanza kuchota mchele katika ngunia 1, 2, 3, 4, 10 ni ya Mungu, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kwa vile moyo wake haukuwa unataka kutoa, kulikuwa wakati wa mvua kama imenyesha, akabeba mchele wake kupelekea mchungaji. Alipofika karibu tu na kanisa liko pale hivi, akateleza ule mchele ukaanguka. Ulipoanguka ukamwagika. Sasa akajaribu kuokota, ni sasa uko na matope. Sasa kale kalibaki, alienda akamwambia mchungaji, nilikuwa naleta fungu la kumi la mchele, lakini nimeanguka, mchele ukamwagika. Sasa mchungaji akamwambia ni kwa sababu haukuwa unataka kulete. Kwa hekima ya Mungu akamwambia imemwagika kwa sababu haukuwa unataka kulete. Sadaka zetu na vikumi vyetu lazima zitoke katika mioyo yetu. Unaweza kuwa unaombewa na unaombewa na unaombewa, lakini hali ya kutoa haitoki katika moyo wako. The giver must start from the heart. Anayepeana lazima yeye mwenyewe, kama vile tulianza, yeye mwenyewe amejitoa kwa, amejipeana. Na tuliangalia na tunaona kwamba hatuwezi kumshinda Mungu kutoa, sababu alimtoa mwanaye. Na kile ametupa anatuambia tu tumrudishie only 10%, 90% ni yetu. Alafu anatuambia kwamba tunapotoa na tunapowapa watu vitu, Biblia inatuambia kwamba atatuongezea na ataweza kutubariki.
Lakini unakuta kwamba mara nyingi hatupati zile baraka na hatuzioni because we don't give. Na nimewaambia kwamba only 25% katika kanisa, pengine watu 1,000, nikawaambia kwamba only 25% give tithe. Honestly, wale wanaofuatilisha kulingana vile Mungu anawabariki. Na ndio maana tunakaa mara nyingi tunakuwa hatuna kwa sababu hatuwezi, ile hali ya kumtolea Mungu hakuna ndani yetu. Kama ni sadaka, mara nyingi unakuta kwamba hatutoi sadaka, zinaweza kuwa ya kwamba tumebarikiwa. Zamani kuna wakati nilikuwa nafundisha juu ya kumtolea Bwana sadaka na nikazungumzia kama vile ninavyosema, na nikasema ni vizuri tu wewe unajiandaa kutoka tu nyumbani, yaani utaenda kumtolea Mungu nini? Si wakati tu sadaka unaanza kutafuta nitatoa nini. Hii si vizuri. Ni vizuri tu unaanza tu nyumbani, kesho nitaenda kanisani, niko na kiasi hiki cha pesa na hii ndio nitaenda kumtolea Mungu. Bila shaka hata kutoka katika nyumba yako ni vizuri tu kuomba na kuombea sadaka yako. Yaani ninaenda katika kanisa, ninaenda kumtolea Mungu. Mungu, naomba ukabariki sadaka yangu ninayokutolea. Naomba ukabariki fungu langu la kumi ninayokutolea. Ukanizidishie ile biashara yangu, ukanifungulie milango zaidi ili nikaweze kukutolea zaidi. Mara nyingi tunastukia tu ni sadaka, na unaangalia watu unakuta kwamba anaanza kuangalia, yani kibeti iko wapi mama, oh sadaka nimesa, all these kind of things. Ni sababu hatui wakati mzuri wa kujitayarisha kumtolea Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri tuwe na wakati tunajitayarisha katika hali ya kumtolea Mungu, sababu Biblia inatuambia kwamba leteni zaka kamili ghalani ili kuwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Yaani unatoa na huyo Mungu wa mbinguni anakuja na kubariki. Ndiye anasema kwamba atakemea yule muovu. Hakuna mahali pengine Biblia inasema kwamba Mungu atakemea. Ni katika zaka zetu, ni katika vikumi vyetu. Mungu anasema kwamba atakemea yule muharibu. Muharibu ni nani? Ni magonjwa, ni maradhi. Sijui kama umewahi kuangalia, unakuta kwamba mtu anasema kwamba nilikuwa natembea ninaibiwa. Bwana asifiwe sana. Yaani unakuta kwamba umeibiwa. Gishoni umeibiwa. Ni vizuri kando na kusema umeibiwa, angalia ni wapi umekosa kumtolea Mungu. Bwana asifiwe sana. Angalia ni wapi umekosa kumtolea Mungu. Kama ni shetani utajua hapa ni shetani ameingilia. Lakini ni vizuri kuchunguza, am I faithful giving my offering, giving my tithe? Nimekuwa mwaminifu? Sababu Biblia inatuambia Mungu atamkemea yule anayeharibu mimea yako, mahali pako pa kazi, sadaka zako, biashara zako, kazi zako. Hizi zote Mungu anasema kwamba yeye atafanya ile kazi, si kazi yako. Lakini kwa vile hatutoi vile Biblia inavyotuambia, ndio maana tunajikuta hatupati kile tunachohitajika kupata. Ni sababu wakati tunapohitaji tunakuta hatuna, sababu hamtumtolei Mungu. Na mara nyingi tunakuwa na vile visababu ya kusema ya kwamba Bwana, sasa ninataka unibariki. Na naangalia wakati nilipokubariki ulifanya nini? Bwana asifiwe sana. Na hata na wakati mwingine tunakuwa na wakati tunaosema kwamba Mungu ukinibariki nitafanya hivi, nitafanya vile vingine. Mungu ukinipa kazi, mimi Mungu nitakufanyia hivi, nitakufanyia. Mungu ukibariki biashara yangu, nitafanya hivi, nitafanya vile vingine. Lakini wakati tunapobarikiwa, vile tulivyomuomba, unakuta ya kwamba hatufanyi kama vile tunavyosema katika maandiko. Biblia inasema kwamba wapeni watu vitu katika Luka 6:38, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile upimacho nacho ndicho mtakachopimiwa nacho. Giving kando na sadaka, sababu hii tumeiweka yote pamoja. Yaani unakuta ya kwamba ni vizuri tu kupeana, yaani uwe na moyo wa kupeana. Nimekuwa na mama yangu aliyeaga. Mama haungeenda kwake kwa nyumba ukose hata kama ni chai, afadhali aachwe hana chochote. Alikuwa ananiambia, Sami, unajua nikikaa na hii sitapata ingine, lakini nikipeana Mungu atanipa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikipeana Mungu atanipa. Lakini sisi nyakati zile tunaishi zile nyakati ya kwamba watu hawataki kutoa, hawataki kupeana, yaani anashikilia tu kile alicho nacho, na inakuwa ni vingumu kwa huyo mtu kubarikiwa. Sababu Biblia ndio inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, vipimo vya kusindilia vijae, alafu vifurike, ndicho mtakachopimiwa nacho. Kipimo kile unayopimia watu ndicho na wewe utaweza kupimiwa nacho. Tunajikuta hatuna kwa sababu hatupeani. Biblia inatuambia kwamba yaani unaambia tu mtu nenda ukabarikiwe na upate joto, na anaenda kulala njaa, na ulikuwa na kitu cha kumsaidia. Ni vizuri wapenzi kujifundisha kupeana, na tunapopeana huyo Mungu wa mbinguni naye bila shaka ataweza kuja na ataweza kutubariki na ataweza kutupa. Na ni vizuri kuona ya kwamba tunapofanya hayo mambo, bila shaka Mungu wa mbinguni anakuja na anaweza kutubariki. Lakini tusipotoa, tusipopeana, tusipotoa sadaka zetu, kuna mahali unaweza angalia ukute ya kwamba vile ulivyokuwa unatoa mwaka jana, miaka 5 imepita, yaani miaka 10, Unakuta ya kwamba hiyo sadaka hakuna baraka Mungu amempa nayo. Ulikuwa unatoa 50 shillings, hakuna kitu Mungu amekuongezea. Ndio ukaweza kutoa angalau 100. Yaani huyu Mungu hajaweza kukubariki ukaweza kutoa angalau 100. Ni vizuri kuangalia why, yaani nimefika wapi? Sababu imani kujengeka, imani kujengeka, imani nyingine inajengeka sababu ya kutoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama unataka kujenga imani yako, kuwa mtoaji. Kuwa mtu anayemtolea Mungu. Wakati mwingine tunaangalia tunaona ya kwamba sasa huyu nitampa kwa nini? Nitampa na yeye. Yaani unakuwa na mambo mengi. Na Jumapili nikawaambia kwamba unaweza kumpa mtu kitu. Nikampa mfano juu ya huyo mchungaji aliyekuwa anamwambia Mungu, nibariki, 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 naomba kanisa langu kalibariki, naomba huduma hii ukaweze kuipanua. Lakini wakati moja akakuwa tu anaenda, akafika kwa kituo cha petroli, akaambiwa na Mungu, toa hiyo dola ulio nayo 100 ukampe yule mchungaji ako pale na ako na gari. Akauliza Mungu, sasa ninatoa Na yeye ako na gari na mimi sina. Yaani unaniambia nimtolee, yaani unaona amesimamisha, mimi naenda miguu alafu nimpe. Mungu akamzungumzia akamwambia, na wewe unasemanga nikubariki. Akawa na kesi na Mungu. Kaambia sasa kama haujifundishi kutoa, hauwezi kubarikiwa. Akamwambia Mungu, basi nisamehe. Akatoka akaenda akampa zile dola. Wakati alipompa, yule mchungaji akamwambia, hakunena mambo mengi. Akamwambia, nimesimama hapa sababu nimeishiwa na mafuta. Nimesimama hapa sababu nimeishiwa na mafuta. Nimeishiwa na petroli. Kwa wanasema ngazi, nimeishiwa na ngazi. Ha? Alafu si kuwa na ngazi ya kupikia nyumbani, lakini yako na ngazi. Kwa hivyo unaweza kuwa uko na gari na huna kitu ya kupikia hiyo ngazi ile tunapika pale nyumbani nayo. Ha? Unakuwa hauna. Kwa hivyo akamwangalia yule mtumishi wa Mungu akamwambia, Mungu na akubariki aliyekulete kwangu. Alikuwa anasema kwamba kuanzia wakati ule akaanza kubarikiwa kipesa. Bwana asifiwe sana. Do you want money in your life? Give money. Bwana asifiwe sana. If at all you want money, give money. Bwana asifiwe. Peana. Alikuwa ameandika kitabu nilichosoma kikanibariki sana. Akasema kutoka wakati akajifundisha kumtolea Mungu. Na akamwambia Mungu, kwa vile nimeona sasa, naomba huduma hii ukaweze kuipanua katika nchi zingine ili nijitoe pia. Huduma yake ikapanuka kutoka Amerika, ikaenda South America, ikaenda wapi, ikaenda Europa, ile huduma ikapanuka. Bwana asifiwe. How do you give to God? Unaona masaa yale tunaingia hapa, tunasema tuje hapa saa 3. Lakini unakuta hapa tunakuja saa 5 kwa ibada. Sijui kama unajua kwamba, and I told you, there are always an angel of God anayekuja tu zile saa uliingia kwa kanisa, vile ulivyotoa, all that is recorded. Bwana asifiwe. Ni kitu kinanakiliwa na Mungu anaangalia. Vile unavyokuja kujitoa wewe mwenyewe. Unaweza kuwa hiyo siku hauna sadaka, lakini wewe umejitoa. Yaani hiyo siku kwanza hauna sadaka ndio unakuja umechelewa kabisa. Badala ya kutoa mwili wako, kutoa masaa yako, kutoa wakati wako kwa Mungu. Bwana asifiwe. How do we give ourselves to God? Hapa tumeambiwa wapeni watu vitu. Kwa hivyo ni vizuri kuwapa watu vitu. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kuwapa watu vitu, nawe utapewa. Sina Waswahili wanasema mkono birika. Yaani unaweza kusikia mtu Waswahili wanapozungumzia Kimombasa unasikia kwamba wachana na ule baba, ule ni mkono birika. Yaani ni mtu hatoi. Bwana asifiwe sana. Yeye hatoi hata kidogo. Yeye ni mkono birika. Unajua birika vile inavyokaa hivi. Hatoagi. Ni vizuri tukaweze kujifundisha. Na tunapojifundisha kumtolea Mungu, alafu unapotoa usinugunike. Usinugunike kama huyo mama aliyokuwa ananugunika mpaka mchele ukamwagika. Usinugunike sababu umemtolea Mungu. Usinugunike kwa sababu umetoa pesa zako kwa Mungu. Biblia inatuambia kwamba kila mmoja wetu Atatoa hesabu yake. Kuna wakati nitasimama mbinguni nitoe hesabu ya Ngando mahali Mungu alinipa, mahali alikuwa ameniaminia mioyo yenu. Sadaka zile mulitoa kama zilitumika katika njia inayostahili. Hello. There is a time I shall stand before God and I shall give an account of your souls. I shall give an account of your money you give here. Nitatoa hiyo hesabu. Wewe ni ulikuwa manager wa katika hiyo pesa. Ulitumia hizo pesa za hiyo watu namna gani? Ni kazi gani ilifanya? Yaani kuna kitu kinaitwa stewardship, kuwajibika. Bwana asifiwe. Sisi tunaoangalia hapa lazima tuwe tunaajibika. Kila kiongozi anaajibika, kila mume anaajibika mahali hapo. Unaajibika wewe. Utatoa hesabu ya maisha, utatoa hesabu yako mwenyewe, ya familia, utaweza kuitoa. Ni vizuri kutoa ili ukaweze kuinua kazi ya Mungu. Nataka tusome katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 6. Katika Mathayo 6:21 kuanzia pale 19. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wezi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni isikoharibika kitu kwa nondo, wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo atakapo wapo na moyo wako. Bwana asifiwe sana. Watu wanaweka hazina. Bwana asifiwe sana. Ni wapi umeweka hazina yako? Niwaambia mimi nimeenda katika mikutano kama hizi za kina Benny Hinn, nimezunguka nchi hii. There was a time nilikuwa nasimama na Morris Cerullo as a partner. Na nilikuwa nimejicommit hata kutoa pesa zangu to stand, lakini unaweza angalia unasema sasa huyu na anakona magari na anakuja na ndege na nini. Vile unaona hizo ndege ndivyo ako na matumizi mingi ya injili. Bwana asifiwe. Ndiyo ako na matumizi nyingi. Lakini wewe unasema kwamba nitatoa namna gani? Ni wapi umeweka hazina yako? Sababu hazina yako kama umeweka mahali itaibiwa. Bwana asifiwe sana. The time of need utamulilia Mungu na utapata. Bwana atusaidie. You shall cry before God na unaweza hautapata. Na hapa Biblia imetuambia vizuri, mahali moyo wa mtu uko ndipo hazina yake iko. Izoni. Nimeenda katika mikutano na nikamwambia nienda mkutano Uhuru Park. Yaani mtu anakuja akiwa hana kiatu, akiwa na kiatu mzuri na hana pesa, anaangalia anashindwa nitafanya namna gani. Na nataka hizi baraka. Sababu lazima uwe convicted in your spirit. I need this blessing. I need to touch this anointing. Watu wengine wanasema ninapokea, unapokea nini? Hebu niwaambia, impartation of the anointing you must give. There is a cost. Amen. Bwana asifiwe. There is a cost of it.
Usifikiri tu ni bure. I tap it. Wow, wapi? Yaani ni mjengo kama huu tunaojenga, unakuta kuna watu wamejitolea, wanaachwa hawana, but they give. Hii itazungumza katika miaka yao, itawazungumzia. Kuna watu unakuta kwamba walitoa mashamba, familia hiyo inakuwa imebarikiwa miaka yao yote. Kuna watu unakuta wamejenga makanisa, anasema hiyo familia inabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Hata kama watoto watajaribu kwenda, utakuta ya kwamba vile walivyo hawataenda nje ya Mungu, sababu kuna kitu wameshikamanashwa nacho. Hazina yako kama iko kwa Mungu, wakati unapomtolea, wakati unapohitaji gisoni, waje kuliwe Ngai ndirikana au kaga kuririkana, sababu uliweka hazina kwake. Uliweka hazina mahali hakuna nundu, hakuna vitu vya kuharibu. Bwana asifiwe. When the time of need comes, yeye anakuja na anaweza kukubariki. Bwana asifiwe sana. Ni wapi umeweka hazina yako? I was reading gazeti inaitwa Times of England, of London, sorry. Na ile Times, hiyo gazeti ya Times ilikuwa inazungumzia hivi. Si saa hii tunaweka banki pesa zetu kwa bank, sababu huko ndio tunaona ni safe. Sasa kulikuwa ya kwamba hiyo Times ilikuwa inasema ya kwamba banki moja katika Uingereza, si vile mnasikianga basi naenda katika inaitwa receivership ama inaitwa nini? Sasa ile bank kulikuwa na billionaires, millionaires wameweka pesa zao. Unasikia mtu akiitwa millionaire, yani si pesa sasa inawekwa kipande kama ya dhahabu namna hii, na inapowekwa pale inakisiwa ni pesa fulani, ni mamilioni ngapi ya pesa. Bwana asifiwe. Sasa kwenda vile tunaenda kwa banki asubuhi, akakuta bank closed. Millionaires walikuwa wanajitupa kwa bahari, kwa sababu mahali hazina yao ndio ilikuwa ni kwa bank, si mioyo yao iko pale. Sasa naona anaambiwa banki na unaambiwa kwamba after 1 week unakuja kuchukua pound fulani. Na umewekeza katika ile account ya bank, your life has been there. Umeweka pesa nyingi pale. Hallelujah. Wanakuta kwamba hata hapa Kenya simeona zikifilisika. Kuna banki moja FPFK walikuwa wameweka pesa. Ile banki ikafungwa. Pesa zilipotea. Hello? Zilipotea. Hivyo ndivyo yako inaweza kupotea. Hao wanaitwa Uingereza wanaitwa lords, wale wenye pesa nyingi. Amerika wanaitwa millionaires. Sasa wengi walijitupa tu baharini, sababu hazina yake ilikuwa katika ile account, hiyo pesa. Bwana asifiwe sana. Wakakuta hakuna. Na unaambiwa kwamba pengine unaambiwa kwamba vile watu wanaambiwa baada ya miezi mitatu walio na kiasi cha pesa mnakuja mnachukua ngiri 5. Na wewe ulikuwa umewekeza bilioni 2. Titus. Na unapewa ngiri 5. Sababu banki imeisha. Unashindwa. Kweli Mungu ako na haki. Lakini Biblia inatuambia mahali hazina yako iko, ndiko moyo wako uko. Weka hazina yako kwa Mungu. Hallelujah. Treasure your things in God. Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo wako uweke kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mahali hazina ya mtu iko ndio moyo wako huko. Ikaisha tu namna hiyo. Wengi wakakufa baharini sababu ameisha. Hazina yako siku ya leo iko wapi? Hello? Hazina yako ndugu yangu iko wapi? Je, iko kwa watu? Je, iko, si kusema kwamba usiende kuweka account? Hapana, sikuambii. Lakini kando na kuweka account yako, si ni vizuri kujua kwamba account yangu iko katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati ninahitaji, in the time of your need, you rush to your account. Na account yako kama iko mbinguni, unatolewa. Ama Steve, account yako kama iko mbinguni, unatolewa. Kama hakuna, unaambiwa nini ya hukuweka chochote hapa, unapewa nini na hukuweka. Hazina yetu iko wapi siku ya leo? Where is our treasure? Where do we treasure our heart? Maisha yetu, vitu vyetu, pesa zetu. Where do we treasure? Saa hii hamkusikia wakati mwingine hazina ya Kenya inakuanga wapi? Danieli. Hana habari. Kavingiriti. Hazina ya Kenya inakuanga wapi? Inakuwa katika Central Bank. Hamkusikia wakati mwingine kulitangazwa Central Bank hawana dola. Ama Mungu, unajua vitu vingine tia utuika wa kiroho muno ni wega guthikiriria maundu maria marathiĩ na mbere. Yaani unapotelea katika kiroho na tuko katika dunia, ni vizuri kusikia vile mambo inaendelea. Ama ni mimi tu nasikianga? Yaani ikasemekana hakuna. Na kama hakuna, pesa yetu inaanguka. Saa hii dola moja inabadilishwa na pesa ngapi?
147. 147. 147.
147. Ilikuwa imefika wapi?
162.
162. Asante kwa sababu naona mnaanza kujua. Ni vizuri kujua. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unaenda kununua vitu dukani. Saa hii ukiwa na 1000, Mama Steve, enda hivi kununua. Ni vitu vya karatasi unabeba. Lakini kuna wakati ungeenda na ngiri moja, yaani unaenda na chondo. The same money. Sababu hiyo pesa haina value. Hallelujah. Na sasa nikuambia kwamba ni vizuri kujua mahali unaweka hazina yako. Bwana asifiwe sana. Hazina yako mahali unaenda kumuitisha Mungu, najua Mungu nilitoa. Iko wapi? Iko wapi? Katika hazina ya mbinguni hauna chochote. Amen. Hauna chochote katika hiyo hazina ya mbinguni. Wacha hapa Central Bank, wacha katika Equity, ABC, hapana. Angalia mahali umeweka hazina yako. Bwana asifiwe sana. Wakati wa kuhitaji unamuita Mungu. Haleluya. Anakutolea. Si tumpigie huyo Mungu makofi jamani. Sababu ndivyo ametuambia. Anasema ya kwamba walakini, tulikuwa tunasoma Marko 12, sorry, Mathayo 6:19. Sasa katika hiyo Mathayo 19 ndio tunaambiwa kwamba yani nondo ni vitu vile vinaharibu. Ni nini? Ni magonjwa, ni maradhi. Haleluya. Yani hizo vitu. Unajua ni vizuri Kabingiri kuweka hazina. Unapoweka hazina yako mbinguni kwa Mungu, wakati unahitaji, yaani wakati mwingine unakutwa na mambo, unamwambia Mungu si ukumbuke. Haleluya. Na unajua Biblia inatuambia kuna kitabu cha kumbukumbu. Daniel, kama hujui, kuna kitabu cha kumbukumbu.
Yaani kukumbukwa. Danieli ni nini aliwekeza? Fulani aliweka nini? Machozi ya maombi. Haleluya. Kama Mungu anaweka hazina ya machozi, Titus, machozi niliwirigite kulira Ngai uguo ukarira maithori uguo. Yaani unaenda unamwaga machozi. Unajua kuna hazina ya maombi. Mungu anaangalia. Imeandikwa katika Zaburi, I think 58 something, 8 there or 7. Imeandikwa. Kama machozi inaandikwa, ni pesa itakosa kuandikwa? Basi niweko, angalia mahali umeweka tu hazina yako. Na hata wakati mwingine niombee, lakini wewe unapoangaliwa mbinguni hakuna hazina yoyote. Huyu hata unamwekelea mikono, unampaka mafuta, nothing is going to happen. Ni wapi ulinyosha mkono kusaidia maskini? Ni wapi ulinyosha mkono wakati mjengo ulipokuwako ukajenga? Ama hujui kuna watu walitoroka hapa sababu tu wa mjengo, sababu hatakagi kujenga, lakini wanataka kuitanishwa na vitu vizuri. Bwana atusaidie sana. Ni vizuri kuwa katika hiyo hali. Wacha tusome katika Marko 12. Inasema hivi. Hapa inazungumzia ukianza pale 40, anasema ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu, hawa watapata hukumu hii iliyo kubwa. Naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake, akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku ya hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote pia. Bwana asifiwe. Maana huyu, haleluya. Kwa hivyo ndio maana nawaambia kwamba wakati tunapotoa sadaka, kando ya kwamba tunaziweka, kuna yule anaangalia. Huyu ni Yesu na ni Mungu. Bwana asifiwe. Jana jioni nilifundishwa kwamba Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Yeye ni Mungu. Kando ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu. Haleluya. Mungu anaangalia tu sadaka ile ulipeana. Huyu mama alitoa maisha yake. Haleluya. Na Yesu anasema huyu alitoa, wengine walitoa sababu ilikuwa na mamilioni. Wakati mwingine tunakuwa tunatoa sadaka za mjengo. Na kuna mtu yani anasema Mungu nitakujengea. Anatoa 1,500 ama anatoa 500, ni zile alikuwa nazo, hakuwa na zingine. Alafu kuna mwingine ametoa ngiri 10, amebakisha milioni 1. Unafikiria ni nani atakayebarikiwa?
Nani atakayebarikiwa? Sababu ametoa maisha yake, ametoa hakubakisha. Lakini yule milioni zake zimebaki huko. Bwana asifiwe sana. Mamilioni imebaki huko. Na ninaambia Mungu, angalia moyo wa mtu anayetoa. Na mimi nimekuwa na wahubiri wakubwa wanaofundisha juu ya kutoa. Wamebarikiwa na ufunuo. Bwana asifiwe sana. Akwambia juu ya huyo mzee, imetangazwa tunataka kulipa hall katika KICC. Watu wanaambiwa kwamba pesa zile zilikuwa ni kidogo, tulikuwa tunaambiwa tutoe ngiri 6. Ni nani atakayetoa? Watu wakasimama. Lakini huyu mzee ni mfanyi biashara mkubwa na ameokoka. Akakaa tu, aweza ngiri 6. Anauliza, ai, huyu mzungu si ni pesa tu anakula. Amekuja tu anakue pesa Amerika, anaenda na ndege. Na hiyo ndege sijaenda nayo. Sasa wakati alipokuwa, neno la unabii likatoka kwa Cerullo. I love this man of God. Na nimpenda Cerullo. Amwambia, gentleman, stand. Akasimama. Amwambia, you have missed to be a millionaire in Kenya. You have missed to be a millionaire in Kenya. You have a lot of money, more than 2 million in your account. Now even 2 6,000 you could not afford to give. Akasema wacha nitoe, akaambiwa you have missed your blessing. Kila umekuwa ukiomba ya kwamba Mungu, Mungu, nataka ufanye hii biashara, niwe nikienda nje naleta vitu. Ndio alikuwa anaomba. Yaani biashara yake iwe sio hapa Kenya tu, anaenda nje na anakuja hivyo, awe international businessman. Ndio alikuwa akiomba kila wakati, lakini wakati umekuja, haleluya, hakusikia sauti ya Mungu wakati Mungu anazungumza. Sometimes when God speak, tunaziba masikio yetu. Hakusikia, aliona mzungu anataka kukula pesa na tunaambiwa tulipe hall. Akalia, akaambiwa even if you cry, you have missed the blessing of God. Anasema nitoe hiyo milioni, anaambiwa hata ukitoa yote hiyo kwa account, you have missed God. Hello. Sometimes you can miss God. Na ni vizuri washirika, nikijihesabu, sababu hata mimi ni mshirika hapa, ama mimi si mshirika? Si mmeniandika katika kitabu cha washirika wa hapa? Bwana asifiwe sana. Nikiwa mshirika pamoja na nyinyi, ni vizuri kusikianga sauti ya Mungu. Amen. Yaani unasikia ni sauti hiyo, ni sauti ya Mungu imenizungumzia. Hiyo ni sauti ya Mungu inayozungumza. You hear the voice of God when he is speaking. And I pray God to help us, our spiritual ears to hear what God speaks to us. Wakati Mungu anapotuzungumzia tunasikia. Bwana asifiwe sana. Sababu wakati mwingine Mungu anakuja hapa anatuzungumzia, anatuzungumzia, lakini tunakaza tu macho na tunaangalia, yani, na unataka kubarikiwa. Bwana asifiwe. Wakati umetuadia. Kama huo mkutano ni uko pale, kanisa ndio imetoa pesa kugharamia ule mkutano. Watu wametoa pesa. Jana watu walitoa. Wakati mwingine unasema mimi nataka ule upako Oh, Mungu, yani sababu kufikia saa 4 hivi saa 3 upako ulishuka mahali pale, watu walikuwa tu wanapona katika viti. Simewahi kufanyika hapa. Bwana asifiwe. Walikuwa wanaponywa katika viti. I grab that anointing. Wapi? There is a cost of anointing. Amen. Kuna gharama ya upako. Kuna gharama ya kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Kila sisi hatuchukui ile gharama. Niliwaambia hapa wakati tulipokuwa tunanunua ploti hii. Hapa kulikuja mama alikuwa anafulia watu nguo hapa na anakodi nyumba. Na wakati huo tuna pledge pesa za kununua plot, sababu hatukuwa tumemaliza. Na yeye kwa uwezo wake akapledge 500. Mia ngapi? Mia ngapi? Na alikuwa anafulia watu nguo hapa. Akaja wakati mmoja akaniambia, ni ile pesa nilipledge, Pastor, niombee. Nataka hata na mimi siku moja, siku moja niwe na plot yangu. Bwana asifiwe sana. Baada ya miaka kadhaa akaja hapa tena. Sijui kama nyinyi mnakumbukanga. Akaja hapa kwa kanisa akaniambia, nataka nitoe ushuhuda. Mimi nilinunua ploti na nilikuwa nikiosha nguo hapa Ngando, nilikuwa nimekodi. Saa hii mimi ni landlord. Ni ngapi alitoa? 500. Alitoa moyo wake, alitoa maisha yake. Haleluya. Unajua kuna kitu yani tunasemaga, unajua nyinga inua menya demo dheni. We usiwe unazungumza namna hiyo, sababu unaweka umaskini ndani yako. We have a God. Yeye anatuambia ni mfalme, watoto wa mfalme. Hebu enda kwa watoto wa Ruto, wanaweza kusema ni maskini? Tulikuwa tunaambiwa wakati mwingine hapa watoto wa yule alikuwa anaitwa nani, hata wa Kalonzo hapa Yaya Center, sababu wao ni matajiri, wakashikwa pale Yaya Center wakiwa walevi usiku, sababu hapo kuna vilabu vingi na watoto wa matajiri na nani kina Kalonzo nini, huko ndio wanaendanga. Haya, askari alipowashika, ambia sasa nataka niwaweke ndani, mnaendesha gari vibaya nini? Au ni sasa unajua ni wewe, unajua sisi ni wanani? Mnajua sisi ni wanani wewe? Sisi ni wa wako. Askari kusikia wako, aliyekuwa atonjeno akasimama kando, akatoa kitita ya pesa 200,000 wamebeba usiku, 200,000 wamebeba. Kachomoa 20,000 akamwambia shika wewe, kajisaidie. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Najaribu kuwatoa mawazo yenu, akili zenu, mwanze kuona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo, I think 26, inasema ya kwamba Isaka katika nchi iliyokuwa haina mvua, Biblia inasema alipanda. Haleluya! Katika hiyo nchi akapanda akavuna mara 100, mpaka watu wa ile nchi wakamwambia tweherere, wakaanza kumuogopa. Unajua kuna wakati unaweza kuwa unaogopewa, Titus. Yaani watu wanashindwa, haka ka kijana ka fulani, kwani ni nini? Anaogopewa. Bwana asifiwe. Wakati umetuadia kama Wakristo Tujipange. Haleluya. Ituonyeshe jinsi tupasavyo kumtolea Mungu. Kando na kutoa pesa yako, jitoe kwa yeye. Kuwa kama huyu mjane. Amen. Yaani alitoa moyo wake, akatoa maisha yake, akatoa utajiri wake wote. Haleluya. Biblia inasema kwamba Yesu akaangalia akaona wale waliokuwa pale walitoa na wakabakisha. Biblia inasema walitoa baadhi ya utajiri wao, kwa hivyo hawakumaliza utajiri wao. Haleluya. How do you give? Bwana asifiwe sana. Wakati umetuadia tukaweze kuangalia jinsi mpasavyo kumtolea Mungu. Bwana asifiwe. Watu wengi wamekuja hapa wamekuwa matajiri, hata kama yani wakashika neno la kutoa. Bwana asifiwe. Mutuku alikuwa akiuza pombe hapa, endagia njohi na katakara koimite kari ka njohi. Nasema kwa sababu yeye anajua, lakini wakati alipokuja hapa akaanza kuomba na yeye akashika hali ya kutoa. Bwana asifiwe. Wakati aliposhika jinsi ya kumtolea Mungu akatoa. Sasa ako na kampuni inaitwa Movers. Ako na kampuni inaitwa Movers all over the Kenya. Maroli nafikiri 3. Kama unataka kupelekewa vitu Tanzania inakupeleka. Kama unataka kuhamishwa, wakati unataka kuhamishwa wewe mpigie simu katika hiyo kampuni atakuhamisha. Bwana asifiwe. Inaitwa Movers. Lakini hakuwa na chochote kile. Bwana asifiwe. Hakuwa na chochote. Alipata hapa. Na ndio maana hata wakati mwingine anaposikia kwamba tuna harambee, yeye anasemanga niambie, lazima nitatoa. I know where my blessing came from. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unajua unaweza enda tu pale na uombewe. Sema Mungu nataka nitajirike. Sio nini atakuombea. Lakini alisema jana jioni akasema ya kwamba Mungu angalia moyo. Bwana asifiwe. Always God looked at the hearts of men, hearts of women. Amen. Unajua kuna watu walio hapa saa hii akipata pesa kama hizo milioni 5 ziwe tu kwa account, atakageuka kanisa ligi, hata kuja. Bwana usaidie sana. Mungu anaangalia mioyo yetu. Na hapa Biblia imesema tu vizuri. Naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano walivyo watiavyo mapesa. In fact inasema mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Matajiri wengi wakatia mengi. Hiyo wakatia pesa nyingi. Bwana usaidie sana. Alafu anasema hapa hivi, akaja mwanamke mmoja mjane. Huyu alikuwa mwanamke mjane. No wonder Mungu anawabarikianga sana wajane. Huyo mwanamke maskini, tena ni mjane, ni maskini, akatia senti 2. Haleluya. Kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambieni, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi. Kiingereza inasema nini hapo? Hebu mtu mmoja aliye na Kiingereza tusomee tu 43 na 44.
And he Called unto his disciples and said to them, Verily I say unto you, into the treasury. For all they did cast in of their abundance.
Hebu sikiza, abundance, wingi wa pesa zao ndio wametoa. Aha.
But she of her want
Her want. Aha.
did she cast all that she had, even all her living.
She All her living. Can't you imagine hata ile alikuwa nayo. Unajua sheria inasema nini? Bwana asifiwe sana. Sheria inasema nini? Hebu tukumbushane wale wanakumbuka sheria ya Mungu juu ya pesa. Ai, kwani ni wanafunzi namna gani? Sheria ya Mungu inasema nini? Ati 10% hiyo tumejifundisha, ni sawa. Sheria ya Mungu juu ya utoaji inasema nini? Mkono juu. Eh?
Utoe kulingana na vile ulivyo.
Atoe kulingana na vile ulivyo. Sawa.
Blessed is the hand that giveth and the one that receiveth.
Kaisari apewe yake na Mungu apewe yake.
Kaisari apewe yake na Mungu apewe yake.
Mpende Mungu na moyo wako wote.
Mpende Mungu na moyo wako wote na vitu vyako vyote. Hii yote ni mazuri. In fact mmejibu. Lakini hamjajibu ile ninataka.
You give and it shall be given back to you.
Give and shall be given back to you. Yes. Hiyo ni sheria moja ya Mungu. Oni kwagĩa na mũndũ no ingĩamũcarĩria igana. No nĩ mwaremwo. Eh? Ijazwe na itingizwe. The law of the Lord inasema hivi. Usiende katika nyumba ya Mungu mikono mitupu. And that is why this woman aliacha akatoa chochote akaaja nyumbani hakuna. Because the law of the Lord says, enter not in the house of God empty-handed. Hello. Usiende katika nyumba ya Mungu mikono mitupu. For example, uitwe na Ruto. Naonanga watu hata wakati wa Kenyatta walikuwa wanaitwa, wakati wa Moi walikuwa wanaitwa, na wanataka msaada. Wengine kama ni Ukambani, kina ule mzee alikuwa anaitwa nani? Ule alikuwa rafiki wa Moi sana. Mulu Mutisia. Anashika kondoo zile mzuri kama 10, anaenda nazo. Mfalme kwa mfalme hakuendi mikono mitupu. Hello. Church. Kanisa la FPFK Ngando. Tupo. Tupo. Huyu mama alikuwa ameshika sheria. Usiende katika nyumba ya Mungu mikono mitupu. Na ndio maana akakukuta. Anasema nusu ya pesa, dinari 2, haikuwa imejaa pesa. Kwa hivyo akatoa moyo wake na akatoa utajiri wake wote, naye akawa akubarikiwa. I believe maisha ya huyu mama, sababu Yesu alikuwa pale, ilibadilika. Tumpigie Mungu makofi. Nimesema sheria ya Mungu inasema nini? Hiyo ndio sheria. Enter not in the house of God empty handed. Huyu ndiye alikuwa ameshika. Hebu tushukuru Baba, katika jina la Yesu nakushukuru sababu tumejifundisha neno lako. Tusaidie kushika, tusaidie kuelewa na neno lako. Tubariki Mungu kama kanisa lako la Ngando. Tunapoanza ibada tunajikabidhi mikononi mwako. Anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Katika jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini.